Bwana, rest in peace kwa mbunge Suleiman Bungara. Huyu ni mbunge ambaye alifahamika sana kwenye swala la kutetea wananchi. Anaitwa Bwege, watu wengi wanamfahamu hivyo. Huyu jamaa bwana amefariki dunia, aisee, inaumiza sana, lakini kiukweli kabisa tutaacha kusema ukweli kwamba huyu mzee alikuwa ni moja ya wabunge ambao walikuwa upande wa wananchi kwenye kuwatetea, mbali na kwamba alikuwa chama pinzani, lakini siku zote alisimama kwenye ukweli. Bwege Bungara amekwenda, lakini amekwenda na heshima yake, na hata kwenye msiba wake watu wengi walijitokeza kwa sababu walikuwa wana ile connection naye moja kwa moja, kwa sababu alionekana ni mtetezi. Kwa hiyo I hope wabunge wengi sana wataiga kutoka kwa Bwege kwenye mambo ambayo ya kusimamia wananchi, haki za wananchi, masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wananchi, na hata kama mbunge huyo atakuwa chama kikuu, lakini anaweza kuendelea kutetea na kuongelea wananchi na kutatua kero zao ambazo kwa kawaida sasa hivi inaonekana ili uweze kufanya hivyo basi lazima uwe chama pinzani au uwe mpingaji, lakini kwake Bwege ilikuwa sio hivyo, alikuwa anajitoa na kufanya kile kinachopaswa kufanyika. Tukaangalia video hii hapa ambayo inakumbusha mbunge Bwege akiwa anatetea wananchi kwenye mambo mbalimbali ambayo yametokea. Tucheki kidogo video hii hapa, alafu tutaelekea kwenye comment hapo tuambie, je, wewe unakumbuka tukio gani linalomhusu marehemu Suleiman Bungara?
Hata kama mtu anakufa katika nchi yako, serikali haina habari, lami mimi inanisaidia nini? Hivyo lami inanisaidia nini? Serikali ambayo watu wanauliwa wao hawana habari, nime CCM mimi. Tatizo bunge, tatizo mahakama, ndio kidogo afadhali kidogo, mara mkuu kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Mtu anatoka chama cha CCM na anasema mimi sio mbunge wa chama cha Chadema, alafu anakaribisha katika bunge awe mbunge tena. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi?